Marekani kitu ambacho wamekifanya ni uhalifu wa kivita, na sio tu kusifiwa, bali inabidi ukemewe kwa sababu ni kuingilia mipaka ya nchi na kuvunja sheria za kimataifa. Kwa kuwa walichokifanya ilipaswa kufanywa kura ya veto vote, kwamba mataifa matano yenye nguvu ambapo wakiwemo China, wakiwemo Marekani, wakiwemo Urusi, wakiwemo Ufaransa, ambao ilibidi wapige kura ili ionekane je kuna haki ya kumkamata Maduro, kwamba wana haki ya kuingia Venezuela na kumkamata Maduro, kwamba mataifa matano yenye nguvu yakipiga kura na kuonekana kwamba walichokifanya Marekani kinawezekana, kwamba ikionekana kuna kura moja tu ikawa imepinga swala la kukamatwa kwa Maduro au kuingilia Venezuela na kumkamata Maduro, nchi moja ikipinga, basi Marekani wasingekuwa na kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Lakini kwa kile ambacho wamekuwa wamekifanya Marekani, wengi wameonekana wakikifurahia, lakini ni kitendo ambacho kinaweza kikazaa madhara makubwa sana ambayo pengine tunaweza tukaja kushuhudia vita tatu ya dunia, ambacho ni kitu kibaya sana kuja kutokea ulimwenguni, kwa kuwa wameingilia taifa huru la Venezuela na kumkamata Maduro. Wengi wamekuwa wakishabikia, hususan wananchi wa Venezuela wakishangilia sana kitu ambacho wamekifanya Marekani. Lakini wakumbuke kuwa au ni kuwakumbushe kwamba Marekani hafanyi kitu kwa maslahi ya watu ambao wamelengwa, yani kwamba hajafanya haya kwa maslahi ya Venezuela, bali amefanya kwa maslahi ya Wamarekani, na pia huenda ikawa anafanya kwa maslahi ya Marekani wachache, sio Marekani wote. Ni kikundi fulani cha Wamarekani ambacho ndicho kinachonufaika na huu ukamataji wa Maduro. Kwanza kabisa nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye hii channel, usipitwe na mambo mbalimbali na uchambuzi mbalimbali wa kimataifa. Bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Usiku wa kuamkia leo, jeshi kikosi cha Wamarekani ambacho ni Secret Agent kimeingia nchini Venezuela na kumkamata Rais Maduro wa nchi hiyo, kitu ambacho kimelaaniwa sana vikali na wengi, lakini wachache hususan watu ambao wanaishi nje ya Venezuela ambao ni wa Venezuela ndio ambao wameshangilia kitendo cha Marekani kuingia Venezuela na kumkamata Rais Maduro akiwa na mke wake. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, wengi wakiona kwamba imekuwaje rais wa Venezuela akamatwe kirahisi kama kuku wakati ana jeshi. Sasa inaonekana kabisa kuna usaliti ambao umetokea miongoni mwa wanajeshi wa Maduro ambao wamevujisha asili zake na kumsaidia, kwa sababu mapigano machache sana ambayo yametoka. Na sasa tayari Marekani ametamka wazi kwamba yeye ataiongoza Venezuela mpaka pale watapomweka rais ambaye yupo kwa ajili ya maslahi ya wao. Yani ameongea dhahiri kwamba Rais Trump ameongea zaidi kwamba yeye ataiongoza Venezuela mpaka pale watapompata rais ambaye atakuwa kwa maslahi ya Marekani. Yaani bila aibu kabisa ameongea kwamba lengo lao kubwa sio kwa maslahi ya Venezuela bali ni maslahi ya wa Marekani. Sasa tukiangalia kwa upande wa Maduro, ni kweli inasemekana taarifa ambazo zilikuwa hazijathibitishwa zinadai kuwa Maduro alipeleka raia wengi sana vichaa na akafungulia wafungwa gerezani na kuwalazimisha waende Marekani ili wakaharibu nchi ya Marekani. Sasa hizo ni tuhuma ambazo pengine zilikuwa ni kutengeneza mitego ambayo itamfanya Trump aingie kwenye nchi hii. Sasa ni nini labda tufanye upande wa Marekani, kwa nini wameingilia direct na kumkamata Maduro, kitu ambacho pengine hukukifahamu mwanzo. Sasa Maduro, nchi ya Venezuela ina mafuta mengi sana, na sasa ilikuwa ikifanya biashara na China pamoja na Urusi. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinawagathirisha sana wa Marekani kwa kuwa ni soko ambalo ni malighafi ambazo walikuwa wanazitegemea sana wa Marekani, lakini sasa Maduro alisitisha kabisa, akawa anafanya kazi na Wachina. Sasa wengi wameona kwamba Marekani anatishia ulimwengu kwa kuwa ukipingana na Marekani ukafanya biashara na mwingine labda Mchina au Mrusi, basi kama wewe taifa lako lina malighafi ambazo zinahitajika sana na Marekani alafu ukafanya kazi na tofauti na Marekani, basi Marekani anaweza akakifanya kitu kama hiki. Sasa hiki kitu ambacho kinakuwa sio kizuri kuigwa duniani, na pengine huenda kikaamsha hasira za wale Ambao wanapingana na Marekani, hapa nawazungumzia Urusi na China, na wao pia wakaingia sehemu zingine ambazo zinakuwa wanakinzana nazo na kuwachukua marais ambao wanawataka ili wafanye kile ambacho Marekani ambacho anakuwa anakifanya, kitu ambacho pengine kinaweza kikaamsha hasira mpaka kutokea kwa vita ya tatu. Sasa nchi ambazo zinaendelea, yani hizi less developed country, kwa mfano huku kwetu hapa tunabaki tu ni wahanga wa haya mambo, lakini haya mambo wananchi tubaki wa nchi ambazo zinaendelea tubaki kuwalinda viongozi wetu ambao wanakuwa kwa maslahi ya wananchi, lakini viongozi wa mataifa yaliyoendelea wanakuwa wanajenga chuki, wanawatengenezea chuki ili viongozi wenu waonekane wabaya, ili punde wanapokuja kuwatoa mshangilie. Lakini haya sio kwa mara ya kwanza kufanyika. Ilifanyika Libya miaka hiyo wakamng'oa Muammar Gaddafi, lakini baada ya kumng'oa Gaddafi mpaka leo hii uchumi haujakaa sawa. Marekani popote anapoingia na kumtoa rais, hususan kule Iraq walivyomtoa Saddam Hussein na kusimamia ule unyongaji wa Saddam Hussein, sheria ya unyongaji ikatekelezwa, mpaka leo hii mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo Marekani popote anapoingia kuna vitu ambavyo vimekuwa haviendi sawa. Hii ni kutokana na kwamba Marekani yeye anakuwa anaingia kwa maslahi yake. Hili ni jambo baya sana na linabidi kulaaniwa vikali sana na Umoja wa Mataifa. Hautakiwi kunyamaza juu ya hili kwa kuwa Marekani amevunja makubaliano, kwa kuwa vitu mojawapo vinavyofanya wewe uonekane ni gaidi au terrorist ni kuingilia nchi nyingine pasipo kuwa na baraka kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa kuwa yeye Marekani au Trump wanaona kama amechanganyikiwa baada ya kuwa anafanya mambo kama haya. Ukiachilia mbali makubwa au mazito ambayo ameyafanya huko Venezuela kwa kumkamata rais wa huko, lakini huko huko nchini Marekani ameandaa jeshi ambalo jeshi hilo limekuwa likikamata wahamiaji haramu na kupeleka kusikojulikana, kitu ambacho wengi wanaona pengine hawa watu amekuwa akiwanyonga au kuwafanya vitu ambavyo havieleweki, kwa kuwa watu ambao wamekuwa wakikamatwa Marekani, wahamiaji haramu, wamekuwa hawaeleweki wapi wanapelekwa, na watu hao unakuta si ajabu wamekimbia vita, njaa kwenye nchi ambazo alisababisha yeye mwenyewe Marekani. Sasa hiki kitu ambacho Marekani hana rafiki duniani. Marekani yupo kimaslahi. Hakuna sehemu atakayeingiza mguu Marekani ambapo aingize pasipokuwa na maslahi. Kwa hiyo huyu Trump ameonekana ni rais kichaa ambaye ametokea. Pengine anafanya haya kwa kuwa ni awamu yake ya mwisho ya kuongoza Marekani. Anajua kwamba hatoingia tena katika kinyang'anyiro cha kuwa rais baada ya miaka 4 kumaliza uongozi wake. Lakini hili pengine litakuwa ni funzo kwa marais wengine. Pengine tunaweza tukashuhudia kwa rais Marekani kuja kushtakiwa baada ya kuwa amemaliza uongozi, japokuwa kwamba ni ngumu sana, ana kinga ya yote anayofanya akiwa madarakani. Lakini Marekani ni taifa ambalo linajinasibu kwamba ni taifa la kidemokrasia, lakini wamekuwa wakifanya haya ambayo wanayafanya. Hii siyo jambo la kushabikia sana rais wa Venezuela kukamatwa, kwa kuwa Marekani anaweza akafanya hivyo katika taifa lingine, na anaweza akawa rais mnamchukia na mkamwona kwamba ni rais mbaya, lakini Marekani pindi anapokuwa ameingiza miguu yake na kumtoa rais huyo, wananchi wanaingia kusuffocate, wanaingia kupata hali ngumu sana ya kiuchumi na kila kitu, kwa sababu tayari kashasema wazi kwamba atamweka rais ambaye anamtaka yeye kwamba atakuwa kwa maslahi ya Marekani. Sasa mtu unaingia taifa lingine kwamba wewe unakuwa rais wa taifa lako, lakini upo kwa maslahi ya taifa lingine. Hii ni mbaya sana, ni mbaya sana, kwa kuwa Marekani hivi sasa anaonekana kuwa anafanya mengi kwa maslahi ya kwake, na amekuwa akijinasibu wazi kwamba hataki unafiki, kwamba anasema yeye anafanya kwa maslahi ya kwake, ya taifa lake. Sasa wananchi mnakuwa mnashangilia kung'olewa kwa rais wenu wakati mnajua kwamba huyo huyo aliyemng'oa rais wenu anadai kwamba yeye hajamng'oa rais kwa maslahi ya nchi yenu ya Venezuela, amemng'oa kwa rais kwa maslahi ya nchi yake. Sasa hii alichokifanya Trump ni kibaya sana, na tunategemea Umoja wa Mataifa utoe tamko la kwamba la kukemea na kulaani kitendo ambacho Marekani amekifanya. Sasa nakuomba chini ya komenti hapo useme wewe kwa upande wako na maoni yako, unaona Trump alichokifanya amefanya kitu sahihi au sio sahihi? Lakini kwa upande wa jicho ambalo lipo sahihi kabisa, Trump ana makosa makubwa sana ya kufanya kile ambacho amekifanya. Haitakiwi kuigwa wala haitakiwi kushabikiwa kwa kitendo ambacho amekifanya.